Kuwa makini kijana, kuwa makini binti.
Be careful. Be careful.
Nani unaolewa naye?
Who is going to marry you?
Nani unamuoa?
Who you are going to marry?
Usilale tu ukaota ndoto ukaoa, umeisha.
Don't just sleep and have a dream and get married. Let me tell you,
Ndoto ulionayo jumlisha akili.
your dream plus your knowledge.
Usioe kwa sababu ya msukumo wa moyo.
Don't marry because the push of your heart.
And I think you know, moyo huwa mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua?
The heart is deceptive. It has got a filth disease.
Kuna kiwango utafika utagundua huyo unaofikiri unampenda na huwezi kulala bila yeye, huyo unayefikiri kwamba moyo wako abrakata abrakata kama waganga wa kienyeji, ndio utakuja kugundua it is not true. Hakikisha una utulivu wa kutosha unapoamua nani anaingia kwenye system ya maisha yako.
Make sure you are calm enough when you decide who to enter in the system of your life.
Utaamini, utajikuta ni mchungaji mtume unaoa shetani, agent.
You will find yourself a pastor,
Na watu wengi ambao mna maono makubwa, adui anawanasa hapo, anawatafuta hapo, maana anajua amekukosa kila njia, lakini hapo hakukosa,
and many people with a great vision, the enemy traps you there because he knows he has missed you everywhere else, but will get you here.
hapo uchomoki. Unakuwa ni binti unampenda Mungu, huko moto likijana linywa bangi, pombe, yuko chakati.
You are a lady who loves God, but the man is a drunkard.
Akija unasema nitamuokoa. Wewe umekuwa Yehova,
And you say, when he comes, say, I will save him. Are you Jehovah?
umekuwa Yesu wewe.
Are you Jesus?
Ni Yesu peke yake alifia mtu msalabani.
It's only Jesus who died for people on the cross.
Kuolewa kwako na yeye hakutaka kumbadilishe.
You married to that person will not change that person.
Una shimo unaenda kuingia, utatoka mpaka ulipe senti ya mwisho.
Be sure you won't get out unless you pay the last iota.
Kijana unapiga maombi, maombi, binti ni mdangaji.
You are praying. But the lady, your fiancée,
Tena leo mmeshindana kuja hapa,
and your for today to come this place.
umemshauri mpaka umechanganyikiwa.
You have advised,
Atabadilika.
oh, he will change.
Waulize waliooa kwa kubadilisha watu, watakwambia.
Ask those who married before you, hoping people to change.
Alo, eka huo moyo wako namba 2 kwanza.
Put your heart second chance.
Usiruhusu moyo ukakuingiza kwenye ndoa.
Don't allow your heart.
Sisi wengine tuliponea kwa neema ya Mungu.
Some of us, were saved by chance.
Sioni aibu kukwambia, we escape by the grace of God.
Some of us escaped by chance.
Siku moja Abiudi Misholi alikuja hapa, kwa wale wanaokumbuka, he lay hands upon me and cry.
One day, Abihudi came here and aliniwekea mikono na akalia.
Mnakumbuka? Akasema umwandalie familia,
He prayed, prepare for him a family.
wala shetani asimwandalie.
And Satan
Sikuwa nimemuelewa yule mzee mpaka nilipooa, ndo niligundua fedha,
will not prepare. I did not understand him until the time I got married and I discovered as money, money, and gold, silver and gold in all the possessions people can receive from their parents.
fedha, dhahabu, majumba na magari mtu atapewa na baba yake, lakini mke au mume mwema mtu atapewa na Mungu.
But a good wife or husband, a man will receive from God.